Si Mungu yani wa kweli. Na wangalikuwa na andiko, wangelitosha andiko. Kwa kuwa wameelewa, sasa kusudi tuone njia ya kwenda kwenye Ukristo. Sasa tuone kama huyu Mungu wao, sisi tumepewa sababu zote ya kwamba si Mungu wa kweli. Qur'ani imeshuhudia kwamba tokea mwanzo kwamba ni makosa kufasiri Allah kuwa nani? Mungu. Sasa atakuwaje Mungu na Qur'ani yenyewe inamtapika? Atakuwaje wa kweli namna gani? Sasa mnataka sisi tuwadanganye, tunasema yaliyoandikwa na Qur'ani. Hebu rudi pale, hata choka kurudi.
Surat Al-Fatiha inasema hivi, ni makosa, ni makosa kufasiri Allah kuwa Mungu.
Twende. Twende. Ni makosa. Ni makosa. Kama ni makosa, Allah atakuwaje Mungu? Jibu ni hapana. Huyu Allah hawezi kuwa nani? Mungu wa kweli.
Mungu.
Mwalimu, nyamaza kwanza. Hebu tuache fujo kwanza, tusikilize mafundisho ya kweli. Acha kwanza fujo. Acha fujo. Mwalimu, tunaanza dakika moja.
Tena niwaambia kwamba huyu Allah Mungu ambaye Waislamu wanamuomba. Soma kwanza tuwaonje kidogo kwanza. Najua watakuja hapa kutetea mara tena. Anga 37 89.
37 89 Quran inasema hivi, 37 89 inasema 37 89.
Sikia pale, twende. Twende. Ndio. Twende.
Samani kidogo, inasema hivi 37 89 inasema akasema, akasema Allah akasema, akasema hakika mimi ni mgonjwa.
Muda wangu msomaji. Akasema nani huyo? Nani? Akasema. Akasema hakika mimi Mungu wa Waislamu ni mgonjwa. Atakuwaje Mungu? Mungu wa Waislamu ni mgonjwa jameni. Ninyi mnaabudu Mungu mgonjwa. Kujeni kwa Wakristo mkaokoke, mkabatizwe. Mungu ni mgonjwa kabisa. Hawezi kuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Waislamu kujeni kwa Bwana Yesu Kristo. Ni Allah ni mgonjwa. Angalia msomaji, chukua tena.
Nipo
Yaani Korani 41 6 yake.
41:6, Qur'ani 41:6 inasema samani 41:6.
Twende pale. Twende, nasema nini? Twende.
Naam, inasema hivi 41:6 inasema namna hivi 41:6 yake.
Twende. Ndio. Haraka.
Samani kidogo, 41:6, 41:6 inasema sema, bila shaka mimi Allah, bila shaka mimi ni mtu kama ninyi.
Oh. Unakawia. Ndio. Sema. Nani huyo anasema? Twende bila shaka. Mimi. Ni mtu kama ninyi. Huyu Mungu wa Waislamu ni mgonjwa jameni. Hawezi kuwa Mungu. Ninyi mnafuata mtu ambaye ni binadamu. Wala sio Mungu wa kweli, ni binadamu. Jamani, Allah ndiye ametia uadui kati yetu sisi. Angalia Quran. Transit inasema nini?
38 36 inasema hivi, pia na tukamtiishia mashetani kila ajengaye na azimiaye lulu, na wengine wafunguao minyororoni wanapokalifu amri zake.
Ndio. Pia shuka. Twende. Twende. Twende.
Tukamwambia, hiki kipawa chetu tulichokupa, hatia tuliyokupa bila ya hisabu, basi toa uwape watakao ao zuia kheri yake, na kwa yakini ana yeye kwetu cheo cha kukaribishwa kwetu.
Tukamwambia. Twende. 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 Ndio. Shuka.
Inasema na mkumbuke mja wetu Ayubu.
Hapo kwa kungapi pale?
38 37
Hapo acha pale. Yaani ndugu mpendwa, niseme kwamba Allah Mungu ambaye wenzetu Waislamu wanamuomba sio Mungu wa kweli, ni binadamu, tena ni mgonjwa, ni mtu. Angalia Qur'ani 18 110 sema nini?
18 110 Qur'ani.
Haraka haraka.
18 110 inasema hivi.
Ndio.
18 110 Qur'ani.
Ndio.
18 110 inasema 18 110 Inasema hivi 18:110 inasema, waambie bila shaka, bila shaka mimi Allah, mimi ni binadamu kama ninyi.
Haraka. Eh. Twende. Eh. Waambie. Bila shaka. Nani huyo? Nani huyo? Twende. Mimi. Ni binadamu kama ninyi. Huyu Allah sio Mungu wa kweli.